Meneja mahusiano kanda ya Mbeya, Karim Kindole, ameungana na juhudi za serikali katika kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi kwa kutambulisha programu ambayo itawasaidia wakulima na kutoa faida za mikopo hiyo.
Benki ya CRDB katika kuhakikisha tunapanua wigo wa kwanza ni katika kuhakikisha tunaunga mkono juhudi za serikali katika masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi. Mikopo mahususi ambayo inaenda kuangalia wakulima wetu wadogo wadogo, wakati na wakulima wakubwa katika kuwawezesha kufanya kilimo ambacho kitakuwa kina tija. Lakini tu si tija, lakini pia kuhakikisha masuala ya uhifadhi wa mazingira yanazingatiwa. Benki ya CRDB ina program maalum inayojulikana kwa jina la Taka TDP, ukiwa ni ushirikiano kutoka wenzetu wa shirika la kuratibu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, Green Climate Fund. Tunatoa mikopo kwa wakulima katika mazao ya chakula. Faida za mikopo hii ambayo tunaitoa katika dirisha hili la masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, moja, ina riba ambayo ni nafuu tofauti na riba ya soko ambayo inatolewa katika mabenki yote ya biashara. Lakini pia tunatoa auheni kwenye namna gani wakulima wanaweza kupata bima za masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kuhakikisha mazao yanayotokana na upotevu aidha kuongezeka kwa mvua nyingi ama ukame wa muda mrefu, hivyo wakulima waweze kupata bima ambazo zitawezesha kufidia kile ambacho kitapotezwa kutokana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naye meneja wa tathmini na ufuatiliaji kutoka CRDB amewaomba wakulima, wafugaji na wafanyabiashara wote kutembelea matawi ya CRDB ili kuweza kupata elimu, lakini pia kupata mikopo itakayowainua kiuchumi.
Benki ya CRDB ni benki kiongozi katika masuala ya uhifadhi lakini pia na uendelevu, yani sustainability. Tuna product nzuri mahususi inaitwa Green Bond au Kijani Bond. Ikumbuke kwamba benki ya CRDB iliweza kuingia na kukusanya pesa za Green Bond ambazo zinafaa katika maeneo mengi, lakini mahususi ni katika kilimo endelevu, yani climate smart agriculture. Niwakaribishe watu wote wa kanda ya nyanda za juu, lakini pia na kanda zingine kwenye mabanda ya CRDB, lakini pia na kwenye matawi yetu waweze kuweza kuaccess au kupata mikopo hii ya kilimo ambayo inazingatia uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Nitoe wito kwamba mikopo hii imeanza kutolewa na benki ya CRDB ilikusanya pesa zaidi ya bilioni 171 ambazo zilikuwa ni mafanikio makubwa kwa benki ya CRDB kuweza kuingia katika kusapoti kilimo. Mpaka sasa tumeweza kunufaisha watu wengi, na niseme tu kwamba benki ya CRDB kwa kuwa ni kiongozi kwa sasa tunatamani tuonane na kila mmoja aweze kuweza kusikiliza, lakini pia tumeelimisha jinsi gani inaenda. Mikopo hii ni nafuu, lakini pia ina vigezo ambavyo vinaweza kueleweka kwa kila mmoja kuweza kusapoti katika mtu aina zote.
Kaimu meneja wa CRDB Nyanda za Juu Kusini amesema kwa kushirikiana na wakulima, benki ya CRDB imekuja na mikopo mbalimbali itakayowanufaisha wakulima kiuchumi na kuelezea mchango wa CRDB katika serikali.
Tuko kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kuweza kuonyesha kile ambacho benki inafanya kwa wakulima katika bidhaa zetu zote ambazo tumekuwa tukizitoa. Hii ni kuanzia kwenye mikopo na mikopo katika makundi mbalimbali. Kuna mikopo ya vifaa vya kilimo, kuna pembejeo, kuna vifaa vidogo vidogo vile vya kulimia, lakini kuna matrekta pia, lakini kuna ujenzi wa magodown na maghala ya kuhifadhia chakula, ambayo yote hayo benki ya CRDB inatoa kwa ajili ya kusaidia kilimo kwa wakulima na kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia cha jamii. Mchango wa CRDB katika kuisupport serikali ni katika kuhakikisha kwamba wakina mama, vijana wanazielewa fursa hizi, kwa sababu elimu ni jambo moja kubwa sana katika kuhakikisha kwamba watu wanajua nini wanatakiwa kufanya na kwa wakati gani. Kwa hiyo katika banda letu hili hapa tunatoa ushauri kwa wakulima, tunatoa ushauri kwa wananchi, kuwaelekeza na kuwaonyesha fursa zilipo, ili kwamba mtu asikose fursa au asikwame kufanya kilimo kwa sababu hajajua nini kinatakiwa kufanya. Kwa hiyo tumepartner na serikali katika kuwezesha maonyesho haya, moja tukiwa kama wadhamini wa maonyesho haya, lakini pili tunatoa elimu na kuelekeza namna ambavyo wakulima wanaweza kutumia fursa hizi katika kuhakikisha kwamba wanakuza mazao yao, wanauza mazao yao, lakini pia kuongeza ajira kwa vijana na wanawake ambao wengi mwanzoni hawakujua kwamba Kilimo ni ajira ya kutosha. Kwa hiyo benki ya CRDB iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inawaelekeza na inawaelimisha wananchi kwamba kilimo ni moja ya ajira ambazo ni endelevu na za kudumu katika taifa letu.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Nane Nane jijini Mbeya, mimi ni Irene Nziku wa ABT News.